Yep, once again mko naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery. Nyuma kamera yangu niko naye director I Kenny, director mbaya sana, director mzuri sana. Acha tuache kusema mbaya, ni mzuri sana. So guys, leo tuko na kijana wenu Peace Boy, anaitwa kijana wa Peace, kijana wa amani, kijana wa amani. Na kuna visualizer yake ambayo nimeipenda ambayo inaenda kwa jina la Lost in You. Guys, peace. Cha kwanza, big shout out kwa account yako ambayo ina followers nzuri, ina viewers nzuri, ila haya mambo ya visualizer kuyapangilia na kupangilia official video linaweza kuwa jambo zuri zaidi. Kwa sababu gani? Akaunti yako Peace Boy ni akaunti ambayo like unaweza push kitu kwa muda wowote na itakwenda tu, yani muondoko utakwenda. Mimi sikuona maana wewe kupiga nani visualizer kama hii ambayo iko na miondoko mizuri, yani miondoko iko nayo mizuri, yani manze Peace Boy, yani miondoko ya visualizer yako ni miondoko ambayo inaenda vizuri. Sasa like naweza nikasema kwamba budget hapa, budget ilikuwa sawa manzi. Budget siwezi kusema budget ya kipesa wala budget ya akili wala budget ya ubunifu, vitu vyote vilikuwa sawa hapa Peace Boy. Na kusema tu kuchukua yani ka kitu kadogo tu kusema kwamba mimi naweza nikakachanganya hapa ikuwe official. Yani hii ungesema tu kwamba unakachanganya ka kitu kadogo tu. Wacha mimi nianze hapa, judgment ya kwanza kwanza hapa. Yep. Tell me kama so judgment ya kwanza manzi, tell me kama yani unaambia tu manzi, umejipanga, unamwambia manzi hivi fulani hivi, tell me kama unapata furaha manzi. Unaweza unashindwa kupita street huku, unaweza kuniambia kwamba una manzi, ama unashindwa kupita street tu, mtu anashindwa kukusupport tu, ama hivi unamuita tu hivi mkali hivi, ama unamuita mnandi hivi, ama mtoto fulani hivi mkikuyu hivi mwenye amefungasha vizuri like manze, kitu yote ni ubunifu, akili manze, akili like hii location ilikuwa ni location ambayo inahitaji ka ubunifu tu kadogo, yani hapo ungetereza tu kidogo mwanangu, hapo hivi ulikuwa kwenye sehemu sahihi, hapa ulikuwa kwenye sehemu sahihi yeah. Sikia huko unyama tu upo like unaweza na hapa ambapo unalala chini, director naye anatupatia uondo wake wa kusema eti kwamba hapa unanifanya kama nyama mtura, like naye kule inaonyesha mitura imejipanga mazee, unaona tu unasema yes guys, yani unasema ati hey, ni yani ni kitu kadogo tu kama picha hivi fulani, yani unatuchukulia tukapicha hivi fulani tukapicha kwenye uso. Unajua like ubunifu wa nani ni nini? Ubunifu wa official video ni matukio. Sasa niwapeeni siri. Ubunifu wa official video ni matukio. Matukio gani? Hapa kwenye nani? Kwenye action. Action inaomba kubeba nini? Matukio mazito mazito, yaani matukio ambayo unaweza kusema. Kwa sababu gani? Wimbo unabeba historia, wimbo uko na historia yake imejieleza tu. Unasema huu wimbo umejieleza kinamna hii, na ndio maana title ya wimbo waga tunaiweka kwa sababu ijieleze kwa vile ambavyo sisi tunapangilia. Mimi acha hapa nipigwe tukio. Mimi nimepigwa tukio hapa hivi. Sasa mimi ndo Peace Boy sasa hapa mimi nimevaa usika wa Peace Boy, nimepigwa tukio.
Mimi nimesaka do, yani unanipiga umeshanipiga tukio hapa hivi nini, mtoto nishafanywa mtura nini, kitu kama hicho. Yani mimi nilikuwa nashindwa kula mimi na kazi nafanya kazi lakini nashindwa kula, nikuletea angalau matukio hivyo una, yani hapo sasa unaweza kutupiga matukio official nani Peace Boy hivyo nimeweza kuwapiga matukio like ubunifu tu mdogo na location nzuri hii hapa ya mandhari mazuri. Tunasema kwamba mandhari mazuri ya kutulia, ya utulivu, umetulia, umetulia, ukaona tu kwa sababu hivi nimetulia na tayari nishakuwa na director, hata tukichape. Kitu kingine, naomba idea watu wawili, watatu, wanne, tumia ngoma, ambia hiyo idea unaionaje? Madirector, director si mmoja. Mimi nataka kila mtu unipea idea, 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 idea. Sijui, sidhani kama ungekupea idea ya location tam kama hii, alafu ukakosa kama mama hapo hivyo, ama ukakosa kupigwa matukio hapa tu kwenye chiki mti hapo unazunguruka kwenye hapa hapa kwenye chiki nyumba hapo hivyo na like vitu inakuwa oh bwana, kwa sababu hapa niko naona kwenye nani, kwenye wimbo kuna unyama unyama fulani hivi unamaliza hivi eh, ni siku jana ni sikia huko le si si no yani kinijere fulani si yani kinijere fulani hivi like you show us like things that is ma vitu zinakuwa tu maisha I mean Kiingereza jamii like unajipata mpaka unasema eti yes, lakini you show us like things not is but you don't show us like physically, like you can take that emotion ikuwa sasa kwetu sasa sisi tunaivalia manzi, tunaivalia tunasema eti hapa ni kanjuga fulani nini, you know, this is, oh, Peace Boy is a boy, is a boy, is a Congo boy from Nigeria there, yeah. Tunasema like yeah. But cheki sasa, unatupatia tu vitu kwenye nani, kwenye uondo, alafu tunakuonaona Peace Boy hatuoni vinyama. Unajua vitu vingine ambavyo vinabeba kitu ni pale matukio, alafu kuna viunyama unyama fulani pale, na alafu kuna hii jinsia nyingine. Peace Boy manze, acha vitu za kukaa kaa peke yako hivi. Siamini kama wewe Peace Boy, wewe Peace Boy kama uko single wewe lakini kwa sababu vile ambavyo unaimba na feeling, najua kama kuna tukio ulikuwa umepigwa hivi, yeah, like unavalia uhusika fulani, kama ni tukio fulani hivi umepigwa, alafu la unyama la kuumiza manze. Peace Boy eh, sasa hiyo sikia huko Peace Boy, Peace Boy jameni, moyo wake umepasuka jameni, mpo wapi watu eh, eh. Asante sana Peace Boy. So Peace Boy, mahali pote ambapo unanisikia jameni, na mashabiki wa Peace Boy jameni, mtafuteni Peace Boy, moyo wake upo salama, kwa sababu nikiangalia kwa haya matukio kama yuko peke yake hivi kwenye nani, kwenye hivi slides na anafanyia maunyama kama haya, alafu mtoto wa watu kwa sijui huko ameenda aje. Jameni, tafadhali tafuteni Peace Boy, muulizeni tatizo ilikuwa ni gani na lengo la yeye kuchukua wimbo huu ili, ama kutunga wimbo huu ilikuwa na lengo gani? Jameni, tafadhalini mkijaribu mkimsikia na mpate hiyo hisia ambayo yeye yuko nayo, madirector mtatupea kitu kizuri. Tunaamini kwamba official video isikawe, tafadhali, sitaki ikawe, sitaki ikawe. Kwa sababu gani? Nataka nione unyama ambao tuliweza kuongelea Peace Boy ameufanya kiasilia, kiasilia ambayo sisi wenyewe tutavaa uhusika na kusema eti kwamba yes, kijana wetu amefanya kitu, na sisi nao tuvimbe namna hiyo guys. So I hope ni kijana wenu Peace Boy na mnampenda sana. Hayo yalikuwa maoni yangu kwenye hii visualizer yake. Sijui maoni yako wewe kama director ama kama artist ambaye uliweza kushuhudia hii ama kama fans wake ambao unamfuatilia Peace Boy kwa karibu zaidi. Sijui maoni yako yalikuwa gani. So usisahau kwenye comment hapo session, jaribu kuangusha comment yako na utuambie kipi ambacho kiko katika akili yako. Asante sana, mlikuwa naye Official Abi ndani ya Secret of Future kwenye kipindi chetu cha Song Surgery, kipindi Pendwa sana. Nyuma kamera yangu nilikuwa naye director Ai Kenny. Tunawapenda sana guys. Thank you. Endeleeni kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Asanteni.